Vitoto vyake, unaelewa? Yaani nguruwe akishasikia, hadi akishahisi njaa sana huwa anapita na watoto pia.
Nimeshali
Ndio kilichotokea siku hiyo.
nimeshali mute. Hiyo nimeshali mute.
Charlie, dada Chidima leo nimemsikia Charlie Chaplin. Unajua mimi Mwigulu namuita Charlie Chaplin. Anajifanya Nyerere Junior, ameacha kamustachi nusu juu ya mimi namuitaga Charlie Chaplin kwa sababu Nyerere ndio alinyoa.
Ah, unamzungumzia Sister Mwigulu bana Tanzania. Sister Mwigulu.
Yes, ndio namuitaga Charlie Chaplin alivyonyoa vile.
Ah, okay.
Vile alivyonyoa mimi namuita Charlie Chaplin, wala sio Nyerere Junior. Nyerere si alinyoa vile, na lenyewe eti linanyoa kama Nyerere. Eti linajifanya Nyerere Junior. Mimi naliitaga Charlie Chaplin kaka. Naliitaga Charlie Chaplin kaka.
Huwezi kufanisha na ile Dubwasha na Nyerere bana. Acha bana, usimkosee heshima yule mzee. Alikuwa kichwa yule. Yule ni bumunda, hana. Yaani anachoongea hata mtoto mdogo hawezi.
Leo sikia leo alichokiongea.
Anaongea ushenzi kabisa.
Alichokiongea leo, ameongea juzi, ameongea hivi. Eti masikini wa Tanzania walikuwa wengi, masikini wa Tanzania wamemleta waziri mkuu. Makofi ndo nini kwa? Yaani masikini wengi wameunganisha, masikini wengi wameunganisha.
Imemuuma yule msenge yule, imemuumiza sana ile hali.
Yaani ni jamani ni jinga, jamani ni jinga kweli. Eti masikini wameungana wamemzaa masikini walio wengi wameungana wamemzaa waziri mkuu.
Oa, nimesikia hiyo.
Yaani mpaka nikasema
Nimesikia hapo nikasema huyu point yake ni nini? Mbona sijamuelewa? I say tuna serikali ya kipumbavu sana safari hii.
kaka PFD, kaka PFD, kaka PFD.
Umeakanyaga.
Hii ni sawa sana ile taarifa ya polisi iliyotokaga ile ambayo polisi aligongwa na gari kama mliona Mwanza, alafu tukasema kwamba aliyemuua ni Gen Z, alimuua kwa kumgonga na gari. Wao wakakanusha kwamba gari liligonga ukuta, alafu polisi akafa. Sasa gari linagonga ukuta, polisi amekufa ili weje? Amekufa kufaje? Na wakati gari limegonga ukuta. Yani serikali kuna vitu.
Hawa jamaa wanatia hasira.
Hivi ni mtandao au ni nini? Inakuwa siwasikii. Inakuwa siwasikii.
Jamani, tumwage kopa nyingi sana hapo, hawa wasenge wasijefanya wanayofanya siku zote. Hebu na tufoliane hapa, ikishuka hii mimi napanda, naelewa? Yaani tuenda namna hiyo, tufoliane wote tulioko hapa.
Sijui anaweza kutuchezea. Anyway, mimi nilikuwa naomba kuongea mambo yafuatayo.
Dada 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 Chidima, sisi tufocus, sisi tusonge mbele, wala tusiyumbishwe, wala kurudishwa nyuma, wala kunyong'onyea, tupakwe.
Mm. Mtandao wako unasumbua kaka Tanzania. Se. Anyway,
Tanzania watakuwa kama wanamshusha huyu, wanapambana kumshusha.
sisi anapambana kumshusha, anataka kumblock. Lakini wakati tunamsubiri mtandao wake ukae vizuri, nilikuwa naomba niongee yafuatayo. Katika swala la katiba mpya. Kuna swala mbele la swala la katiba mpya. Huyu mama nimemsikia akisema hivi, eti niachieni miaka 4, eti niachieni miaka 4.
Chidima, futa hiyo kauli ya mama, hebu lite jina lingine hilo Dubwasha.
Aya, ngoja ngoja, okay, sawa. Huyo msagaji nimemsikia akisema kwamba eti tumwachie miaka 4 atawale na atatupa katiba mpya. Sasa iko hivi, kama katiba iliyoko sasa ambayo inakataza mtu yote kuwa juu ya sheria, ambayo inakataza mtu kuua mwenzie pasina sababu. Ehe, sheria za kimataifa, unamuaje mtu ambaye asiyekuwa na silaha lakini uliua? Iweje saa hizi unasema unatupa katiba mpya alafu iwe chini ya uongozi wako? Kitu ambacho hakiwezekani. Msagaji unatakiwa uondoke. Katiba mpya tutaipata, lakini sio chini yako wewe, ambaye kwa sasa dola iko chini ya wauaji. Dola kwa sasa hivi ipo chini ya wauaji, wa uwezi, chini ya huu utawala, kuanzia mkuu wa majeshi, wakuu wa vyombo vya usalama wote mpaka rais. Kifupi, dola imekamatwa na wauaji. Jamani, Kuna marais wangapi wastaafu? Kuna viongozi wangapi wastaafu? Kwa nini Kikwete? Hivi wewe Kikwete ulivyokuwa mjinga, pamoja na kwamba yani hapo ni shetani anakuumbua, kutwa shughuli za kiserikali upo, yani wewe ni nani? Kila kitu wewe ni nani? Mmeiteka dola, wauaji kwa makusudi kabisa, kwa makusudi. Mlikuwa mna uwezo wa kuilinda Tanzania yetu, mkaamua muidhalilishe kimataifa. Tanzania bara mmefanya close registration za meli, usajili wa meli, ila Zanzibar mliacha kwa makusudi, kwa sababu mnajua kule ndo mtakuwa mnapitishia magendo yenu, mkaruhusu usajili wa hovyo wa meli ambao utakuwa unatumia usajili wa Tanzania, lakini si kwa bahati mbaya, mlifanya makusudi. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba mufanye biashara zenu haramu. Ni biashara haramu, ndio maana mliamua kule kuwe wazi kwa mtu yoyote kutoka taifa lolote, na nyinyi mnaenda mnaajiri majambazi, wauaji, na pia kupitishia hizo meli hizo zote hizo ni kupitishia hadi wauaji na kila kitu wanapita, na biashara haramu zote mnazifanya kupitia Zanzibar. Kwani sisi hatujui mnachokifanya? Na ndio maana mliruhusu kule open registration za meli za aina yoyote ile zisajiliwe kwa usajili wa Tanzania, hata kama mtu limetoka zake Vietnam na meli yangu hapa nchini kwangu wananibana, kuja niite Tanzania nikasajili, afu niendelee na shughuli zangu za kibiashara, na anaweka pale na bendera. Hiyo yote ni nini? Hiyo yote ni kigezo cha kwamba wakiwa na biashara zao haramu wazipitishwe kwa urahisi kupitia meli mbalimbali bila vibali. Lengo ni nini? Hawajali kuhusu taifa la Tanzania hata kidogo. Kikwete, kuna marais wengi mno wapo, lakini wewe umekuwa ukionekana, na huyo ni shetani anatuonesha ni namna gani mmeteka dola, mmeteka dola. Samuya Msagaji, hatuhitaji katiba mpya chini yako wewe, hatuihitaji hiyo katiba mpya chini yako wewe, hatuihitaji kwa sababu katiba, hebu mzimie mic hiyo. Katiba iliyokuwepo hata sasa hairuhusu kuua raia wa Tanzania, lakini uliua. Kwa hiyo hatutaki mtudanganye na usenge wa kutupa katiba mpya chini yenu wauaji. Katiba mpya tutaipata sio chini yenu, ikiwa hii mliikandamiza na kuua watu. Kama hii mliikandamiza, je, katiba ijayo ambao wanataka kutupa si mliua mbele za watu na mlivunja katiba? Kwa hatuhitaji katiba mpya chini ya mikono yako. Hatutaki swala la katiba mpya. Naomba watu wote ambao tunataka katiba mpya ndio tuachie, lakini sio chini ya Samuya. Hapana, dola imekamatwa na wauaji, yani itambulike hivyo. Kikwete yupo chini ya nyuma ya huyu mama, na ndio maana kimbelembele kila sehemu yupo. Ni rais ambaye anafanya kazi mpaka sasa hivi. Wastaafu wote wametulia, yeye anahangaika, wana mambo mengi. Mkewe mbunge, mwanaye yule wa kiume mbunge, si ndo mawaziri sasa hivi, hata I don't know, bado anahangaika na utawala. Hiyo yote ni kutapatapa, ni wauaji. Dola iko chini ya wauaji. Gen Zs, wakati ni sasa wa kukomboa nchi yetu, kwa sababu kwa mara ya kwanza dola Tanzania iko chini ya wauaji wakubwa, so wauaji wa wasiwasi, wauaji wakubwa kwa mara ya kwanza. Imagine, kwa mara ya kwanza mauaji kama yale kwa uwazi, mauaji kwa uwazi, and they don't care. Leo hii msagaji ana wasiwasi. Kwa nini? Kuna wauaji wenzie wako nyuma yake, akiwepo ni Kikwete, na Mungu anavyomweleleza hadi kujificha hawezi, yuko kazini mpaka sasa hivi, kila sehemu anazunguka yupo, hata kama katika shughuli ambazo sio za ulazima, yeye anaonekana. Kwa nini? Yuko nyuma. Kikwete uliyelaaniwa wewe baba, na ndio maana sasa hivi sura yako yote inapotea. Tunakuahidi utalipa wewe na kizazi chako, siku isiokuwa na jina wala saa. Puuzeni haya maneno, lakini ipo siku mtakuja kuona kitakachowapata.
Kwa mara ya kwanza mmekamata dola ikiwa nyinyi ni wauaji. Nchi ya Tanzania haiko salama tena, wapendwa, haiko salama tena. Hawa wauaji wameshafilisi nchi mpaka wamemaliza, wanauza vitu mpaka wamemaliza.
Semaje he?
Kutokana na matendo ya mauaji, wanagawa rasilimali zetu zote ili kuzima swala hili, kitu ambacho hakiwezekaniki.
Jumatano tunajua Jumatano.
Huu ni ulimwengu wa teknolojia, havitasahaulika kamwe. Haya mambo sio dunia ile ya zamani ya kuficha historia, sio hiyo. Hii ni dunia nyingine.
Ya maharagwe huyo
Samoya, lazima mkubaliane na ukweli.
apiga
Mmeua watu wasiokuwa na hatia,
napika maharagwe
hawana silaha, hawajajifundisha silaha, hawajafanya chochote. Mnamkuta mama na watoto wake ndani ya gari, mnamshuti. Mnakuta mama anatoka kafungua geti, anataka kwenda dukani, mnawashuti. Mmekuta vijana watoto wadogo wamekaa, hawana silaha, hawana chochote. Nyinyi wauaji, hivi leo hii mnakujaje mbele yetu sisi? Yaani mimi nashindaga kuelewa, yaani hiyo nguvu mnaitoa wapi? Mnadhani sisi ni wajinga? Sisi sio wajinga. Gen Zs, tusikubali kitu chochote zaidi ya kwamba hatutaki msagaji awepo madarakani. CCM kwa miaka mingi wanaharakati mbalimbali wamepambana demokrasia, wamepambana kwa makaratasi, wamepambana kwa maandamano madogo madogo ya amani ambayo walikuwa mnayazuia. Sisi hatutaki maongezi, tunakuja by force. Hamtotawala hii nchi, haipo. Hamtotawala kwa amani hii nchi. Subirini, habari yenu inakuja. Hamtotawala hii nchi, labda si Gen Z tu tumekufa. Hamtotawala, haiwezekani tena. Kwa nini hatutaki? Hamtaki kuwajibika kwa mauaji mlioyafanya, mauaji ya wazi. Tena wewe mkuu wa majeshi, achana nao majinga ya polisi. Hayo mapolisi yanajulikana mapumbavu tu. Hayo mapolisi ni au living certificate so case. Wakuu wa majeshi
Hata Mkunda bana ni Bumunda dadangu, sijidanganyi.
ndo mkuu wa majeshi huyo ndo naongea naye hapa.
Ndio hivyo, yani nalo ni Bumunda, usiweze kuwaweka kando, yani usiwatenganishe kwamba yeye na polisi wana tofauti, yani wote ni mabumunda wote.
Subiri kwanza, subiri kwanza, sio mimi nina maana yangu, sio na wasiwasi. Hao wote yani mimi hao hawaniumizi akili kama hawa walio hapa kuwalinda raia wa Tanzania na mipaka yake. Wanaingiza mpaka maadui ndani ya Tanzania kuja kuua Tanzania. Mkuu wa majeshi anajua, brigedia zote mnajua, na uwezo wa kulinda wananchi mnao. Mnamsikiliza raia Samuya kutoka Kizimkazi, mpumbavu mwenye elimu nyingi nyingi za kuungaunga, anawashika nyinyi kichwa. Eke
Hebu blokini huyu anaitwa Roma, sijui Roma Temini. Ya hebu bloki uli Bumunda kabisa ili la CCM nadhani. Block kabisa, moderator uko wapi? Fanya kazi yako. Matusi mbaya natoa hapa.
Shambloko kweli nyinyi mnakubali kuwa hamna mzalendo hata mmoja? Hamna leo hii eti wanakuja eti Tanzania hatutakubali mtu yoyote kutekwa tena. Kweli? Na wakati mnajua kuna matatizo, nchi dola imeshikwa na majambazi, na nyinyi ni majambazi, nyinyi ni wauaji wote. Kwani hao waliotuua walikuwa wanafika hata 1000 au si walikuwa watu wachache tu? Walishindwa kutoa askari hata 200 tu akaenda kuzuia wale watu wasiue watu. Mlishindwa. Yaani hii kesi bado ni ndefu sana. Yaani kuna maswali mengi ya kuuliza. Ina maana hakuna hata wazalendo, viongozi wa juu hata mmoja mzalendo, hata mmoja tu kulikosekana, mpaka raia wasiojua chochote, raia wasio hata kusikiliza risasi, raia ambao hawajui hata bomu, raia ambao hawajui hata kufanya chochote, wanauawa. Nyinyi mpo.
Mnawajibika katika hili, hamtoepuka hizi lawama mpaka kesho. Still watu wanaendelea kutekwa, watu wanaendelea kutekwa, mpo kimya, mnakuja kusema tu oh, kimekwenda kimerudi, sijui wananchi wamefanyaje. Bado wauaji wanaendelea kutamba. Mnajua kabisa kuna umuhimu ya yale yaliyotokea, wahusika wote wachukuliwe hatua, lakini mmekaa kimya kwa sababu na nyinyi ni wamojawapo wauaji. Sasa basi, yajayo yanafurahisha kwa sababu kama mmeshindwa kuchukua hatua, sisi tutachukua hatua siku isiyokuwa na jina wala saa. Endeleeni kutupuuza, hapana shida, ila siku isiyokuwa na jina wala saa mtajutia na mtalia machozi ya damu kwa haya yote mlioyafanya. Hatuhitaji chochote. Wewe Mwigulu, sijui vitu gani, yaani nyinyi ni matakataka, sitaki hata kuongea na nyinyi wanasiasa. Nyinyi sitaki kabisa kuongea na nyinyi, nyinyi wapuuzi tu. Nasema hivi, hatuhitaji katiba mpya chini ya wauaji. Kikwete, tunaongea na wewe. Hatuhitaji katiba mpya chini, hatutaki katiba yoyote, hatutaki, kwa sababu katiba iliyoko mmeua. Ehe, huwa mnatunga katiba alafu hamuitendee haki. Sasa tunawaambia hivi, hatutaki katiba chini ya hii. Moja, pili, ni either sisi au nyinyi tufe. Yaani hapa lazima mmoja achague au mkimbie nchi. Tatu, hii nchi haitotawalika.
I put it, she told me again during dinner time and she said the same thing. I put it, I told her off.
Which one?
I don't say anything.
Hii nchi haitotawalika. Tuwaambie tu ule ukweli. Nyinyi mnafahamu mapigano, pigana vita, kama mmoja akizidiwa uoga kuna kujiregroup. Tuko hapa. Ui, nani tena mshusheni kwanza. Kila saa nawasha mic. Sisi msituone wajinga, tunajiregroup sasa, tunarudi. Hii vita haijaisha, tunarudi kwa spidi kubwa, na tuwaambie kabisa sasa hivi haturudi kijinga, yani tunarudi yani ndani mtiti, nje mtiti. Ogopa sana unapigana na watu ambao wamechagua kifo. We are ready. We are ready. Tuko tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu. Kama hatuwezi kuishi na sisi tunaona, yani kama mimi siwezi kuishi na wewe msagaji ninakuona. Yani wewe lazima utumikie adhabu yako. Either ufe au uwepo sehemu unaostahili. Ukiwepo na wewe Kikwete na wakuu wa ulinzi wa usalama wote mnahusika katika mauaji ya wenzetu Oktoba 29. Mlikuwa mna uwezo wa kuzuia, lakini mlikubali kusikiliza wafanyabiashara wa siasa wawaongoze. Samuel ni raia, alijua hata kushika bunduki linatetemeka, ile bunduki ndogo unamuona tu anakosa confidence, hajui raia. Hii ni mifumo mibovu, ukatiba mbovu ya kipumbavu ya Tanzania. Liraia unaona lile nani lile lidalali lile, sijui dalali nani lile, dalali nani sijui nani, nini magari sijui lile pale, unaweza kushangaa siku linagombea linakuwa rais lako. Liraia la kijinga limetoka zao kwa Yombo Dovya. Ndo katiba ya Tanzania. Afu linakuja kumshika kichwa mkuu wa majeshi ambaye ameapa na amefanya mafunzo yote ya kijeshi, anakuja kuongozwa na Mwijaku. Baba Levo anasema ngoja nigombee urais, anakuja raia. Hivi nyewe wanajeshi hamuoni kwamba kuna umuhimu wa kukomboa nchi? Katiba, idara zote, wizara zote hazijitegemei, haziko huru. Leo hii katiba la CCM, namuona yule Mama Amina yule anakuja kuwa waziri wenu wa elimu. Katiba
Mama Amina tayari wanaye bungeni, yule aliyo hapa mecha mechu achani, wanaye bungeni Mama Amina tayari. Oh.
anakuja kuwa rais wenu.
Anakuja kuwa waziri wa elimu, anasema leo, kuanzia leo shule ya msingi itaanza darasa la kwanza hadi la nne, au kuanzia leo shule ya msingi wataanza darasa la kwanza hadi la 16. Utajijua wenyewe, ndo nchi yetu. Leo hii mwanasiasa anatokea from nowhere, anakuja kukontroleni nyinyi mnahusika na ulinzi na usalama. Haya mapolisi mimi siongei nayo kwa sababu mimi nayajua mifumo yao ya nanili. Yale yakuwa ni majinga tu. Majinga majinga. Yale lazima yapelekeshwe kwa sababu akili hayana. Ya living certificate hayo. Hayana, yani mapumbavu. Yanaambiwaga hivi, yani tunakuajiri wewe na living certificate, kuna madigrii yako mtaani huko. Wewe usishukuru Mungu ni living. Kwa hiyo lazima yaende kama mabumunda majinga. Kwa hiyo lazima yaende yafuate kila kitu. Hayanaga akili. Na ndio maana yameteseka kwa miaka mingi, yanaikwa kwenye vyoo. Kaji kibanda kanakadirisha kachoo. Ndo anakaa kwa sababu si majinga. Yakitaka kureact kudai haki anaambia wewe una living certificate, kuna wasomi wako mtaani, wewe unataka kusema nini? So shukuru Mungu na kazi. Inabidi unyamaze urudi nyuma. Msiaone hivyo, yanakuwa kama manyumbu. Yana na yenyewe ana tabu sana. Yanapenda kuambiwa hivyo. Wewe elimu yako nini? Si living wewe huna cheti hata cha form 4. Urefu wako umekubeba huo. Haya. Amri moja. Kwa hiyo yale na yenyewe ni kashishi tupu. Yaani haya hata kuongelea hayafai. Yaani majinga majinga, yaani niombeni hivi tutayalaumu mpaka tumalize kwa sababu yanaambiwa hivi yenyewe ana living certificate. Yamepewa kama favor. Yaani mostly asilimia kubwa wanaingia kwa hivyo. Baadaye ndio wenye waliosoma soma, mtu kafanya nanili karudia rudia mitihani hapo kapata, ndo anaanza kupanda panda vinyota. Lakini bado minyota ya polisi hayana ya maana. Minyota ya bure mijinga tupu imejaa pale. Siku hizi kidogo wamepata pata akili, wanaanza kuajiri ajiri ma IT kwa ajili ya ugaidi, kwa ajili ya upumbavu. Yaani wanaingiza hao watu waliosoma masuala ya cybers na nini na kutoa hizo elimu. Hiyo mifumo yote imeletwa na CCM ili kudhibiti wananchi, na wakati polisi alitakiwa kazi yake ni kulinda raia na mali zake. Polisi ni service. Mtu ukimwona polisi ufurahi, leo natembea usiku, hebu ngoja niwaombe wanibebe. Kwa nchi zingine anakupeleka nyumbani polisi. Lakini sasa polisi wa Tanzania living certificate.
Dada, hawa wa Tanzania na ulivyo na sauti nyororo hivyo, wana upwiru wakubake wakubake, hawa wana upwiru hawakupele.
Wazingua.
Tanzania.
Polisi wa Tanzania baada ya kutoa service, mnajua nyie kozi zenu kozi zenu ni kubrush, nyosha nguo vizuri, mazoezi ya kukimbia, mnarudi mnafundishwa service kama inavyotakiwa. Wala mjapewaga uwezo mkubwa. Ndio magaidi ndio wanaleta mambo yao. Kazi yenu nyinyi ni kuhudumia wananchi, kuwalinda, kuwahudumia Watanzania. Lakini sasa hivi yani kuna polisi afu kuna makundi, yani unakuta hivi Muliro ana kundi lake la akabaji, Mwafele ana kundi lake, au huku wana kundi lao, lao ni nje ya mfumo wa polisi, majambazi tu. Kwa nini? Eti anaona kwamba mimi jamani, sasa hivi natafutwa na kina TFF labda kina nani. Kwa hiyo anaona hadi bora ajili majambazi, anakuwa tena na majambazi. Hivi unaelewa hapo mifumo inavyoenda? Hii dola yani badala akiwa ulinzi na polisi wenzie, anaenda kutafuta majambazi, ndo anakuwa anamlinda. Mafele anatafuta majambazi, anakuwa anamlinda. Sio ulinzi ambao unaotakiwa. Unaweza ukaimagine. Sasa hapo hii nchi imekuwa ni nchi ya majambazi au ni nchi ya nini? Hebu niwaulize. Abdul ana magenge ya majambazi. Kikwete ana magenge ya majambazi yako mpaka wanaongeza idadi, wako mapolini kwa wanajifunza mafunzo. Wanaingiza silaha kupitia Zanzibar kwa wingi, kupitia meli ambazo zimesajiliwa na kufanya biashara haramu. Hebu Gen Z, fikiria Samuya ana genge la majambazi. Yaani ukiacha mfumo wa askari wetu anatengeneza genge. Abduli ana genge. Nchi Tanzania hiyo. Huyo Muliro ana genge. Mwafeli ana genge.
Kikwete ana genge. Naomba ihesabike sio polisi au ni majambazi wanaotoa jela. Wewe jambazi, unajua kutumia silaha eh? Sasa nakupa uhuru ila utakuwa chini yangu. Wanawatoa huko majambazi, wanayaleta nje, wanayamiliki. Hiyo ni nje ya mifumo. Hivi unafikiri jambazi atakufanya nini wewe? Haya ndio nchi yetu ilivyo. Sasa basi, mnaweza mkaona ni namna
Vinanda basi, yani madini yote yanapita vinanda, yani live imepooza makofi. Ngoja mimi nikupigie.
mgeni huyo wa live jamani, huyo mwenzangu na mimi. Sasa nachotaka kusema ni hiki, Gen Zs, nchi yetu haiko salama. Ni jukumu letu kwa sasa kuwa serious. Hebu tuachane na vitu vyote ambavyo haviko serious, tuingie tujue tuna jukumu gani la kufanya, tusiwe kama vizazi vilivyopita. Kizazi chetu sisi ni cha how not why. Tunamfanyaje huyu mtu waondoke? Magenge yamekuwa makubwa juu, wamefika mbali hawa watu, wanazidi, yani tunavyochelewa wanazidi kujipanga. Niliwaambia na wasomeaga kila siku sheria, mkiwa mnajili group mna vitu vitatu vya kufanya katika sheria za mapambano. Cha kwanza, usimwache adui akusanye nguvu, tu lazima tumsi. Pili, sumbua uchumi wa adui. Tatu, mpotezee adui muda. Yaani wakati tunajigroup hapa sisi sasa hivi tunajiset wenyewe huko katika kambi mbalimbali, hivyo vitu vitatu vifanyike. Mnaona ile serikali wamechanganyikiwa, ona yanakelea kuzunguka tu, niwaambieni, yaani wao kazi yao kuzunguka tu, yaani baadaye wazindue au wakae chini wawaze nchi inaendaje, inabidi saa hizi wao wanazunguka tu muda wote, wanakaa wana wasiwasi, wanafuatilia hizi ofisi za kiintelijensia zote katika idara. Yaani wakina Samia wana mateso na kina Kikwete muda wote wanahisi wanasalitiwa. Na wenyewe wanaishi maisha magumu, msione wanacheka. Wana maisha magumu kwa sababu muda wote wanaona kwamba hapa kuna kitu, hapa kuna kitu. Kwa hiyo unakuta Limwigulu linazunguka kila mkoa linarudi. Akitoka huyu anaingia Kingosi anazunguka anarudi. Akitoka huyu anaingia Mugiro sijui anazunguka anarudi. Akitoka yani wenyewe ni kuzunguka tu, kuzunguka tu nchi. Yani wanazunguka kwa ujinga. Ujinga tu. Wanashindwa kukaa ofisini kwa sababu wanaona hapa nimekaa usikutoka Singida kuna mipango. Hapa nimekaa labda Bukoba huko kuna mipango. Kwa hiyo wamekaa ni wana pressure nyingi. Hapa kaliki. Nawaambieni kabisa hapa kaliki. Wanahisi wakati wowote bomu linalipuka. It is true. Wakati wowote kitawaramba. Siku isiyokuwa na jina wala saa. Kitawaramba. Na mkome na muendelee hivyo huko kutokulala. Na ninawahakikishia litawakuta jambo. Ushauri wa bure kabisa kwa upole. Anzeni kusafirisha familia zenu kama mnazipenda kabisa, kwa sababu hii nchi haitotawalika kabisa. Tuwaambie tu na hatuwaogopi hata kidogo. Siku tukipiga filimbi yetu tunawahitaji, hatuwaogopi tena. Mje kwa wingi, ndio tunawahitaji mno sana, tunawataka tuje tuelezane vizuri na itaeleweka. Nimalizie kwa kusema hivi, nchi yetu tumechagua vitu viwili, ni either mtupe nchi yetu au tufe. Tupo kwenye mstari mwembamba kati ya maisha, tumechagua yote kati ya mawili, maisha au kifo, ndo tumechagua nchi yetu au kifo, tumechagua wenyewe. Tuwaambieni kabisa kwa uzuri tu, mnaotuona wanaharakati wote tupo front, hatuogopi tena. Tuko front hapa kila siku, hatuogopi tena. Tulishachagua, tulishafanya hayo maamuzi muda mrefu, na niwasihi wanaharakati wote Tusonge mbele, haijalishi tunapitia changamoto gani, haijalishi, tusonge mbele. Mawimbi na manini lazima tupate, unaona, tupo vitani. Kwa hiyo tusitoke kwenye reli, angazia adui mbele, umeelewa? Usianzishe adui ndani ya vita. Yaani wewe unamwacha adui yako, mnaendelea na maadui wengine tena hapo hapo ambao kidogo wameni, achana nao kwanza. Adui mbele, focus ili ushinde. Kwa hiyo haijalishi tutapata kashikashi gani hapa katikati za kwenye mapambano, adui mbele, focus, adui mbele. Ukija hapa ni adui mbele, hivyo vingine vyote vitaisha. Tumeshapitia changamoto gani wapendwa? Tumepitia changamoto nyingi hapo katikati, lakini zinaenda zinapita. Kwa hiyo hakuna kitu kinadumu. Kilichotuleta hapa jamani, adui mbele. Mpo? Sijui mnanielewa. Ukiingia hapa wewe waza Samuya, Mulilo, Mwafele, sijui nani, hao. Changamoto hizo zingine zote zitapita na tutatengemaa, tutakaa sawa. Mimi huwa naamini hilo, tutakaa sawa. Ni swala la muda tu. Jamani, mwingine aendelee kuongea.
Haya, hapo kaka Jay na Ayatola mmoja aongee.
Aongea Tola kidogo, mimi kidogo bado na mteja hapa.
Constable Kenya